فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, mume yuko serious kila wakati, hana furaha na mkewe, wala majibu yake si mazuri anapoulizwa jambo na mkewe. Kwa hivyo mume kwa tabia hiyo ikamsababishia sasa mke kuamua kukaa kimya, asiwe na mazungumzo yoyote na mumewe. Je, kufanya hivyo ni sawa? Aljawab, qala subhanahu wa ta'ala amiran alazwaja bihusni muasharati azwajihim waashiruhunna bilma'ruf. Jawabu ni kwamba amesema Allah subhanahu wa ta'ala katika kuwaamrisha waume kuishi na wema au kuishi kwa wema na wake zao, akasema na changanyikeni nao kwa wema, kwa maana ishini na wake zenu kwa wema. Na bila shaka albashashatu taftahu afaqa alqalb, bashasha na furaha hufungua kile kina cha ndani katika moyo. Na vile vile tabassumu fi wajhi akhika sadaqa, kutabasamu mbele ya uso wa ndugu yako ni sadaqa. Fakaifa wama baluka fi tabassumi amama zawjati linsani, ay amama zawjatika ayuha linsanu. Sasa ikiwa kutabasamu tu mbele ya uso wa ndugu yako muislamu mwenzako ni sadaka, malipo yake, je, vipi inakuwa hali katika kutabasamu mume mbele ya mkewe? Bila shaka hiyo ni furaha kubwa, ni faraja katika nafsi ya mume na mke pamoja. Kwa hivyo mke anatakiwa kuwa katika hali ya kusubiri katika hali kama hiyo, na ajitahidi yeye kwa hikma zake alizopewa na Allah subhanahu wa ta'ala kujaribu kumwondoshea hali hiyo mumewe kwa hali yoyote ya kuweza kumfurahisha. Na juu ya hayo, antatafaqad zawjatu ahwala zawjiha an-nafsiyya, vile vile mke ni muhimu kuweza kuchunguza hali ya kiafya, hali ya afya ya nafsi, afya ya moyo ya huyo mwanamume mwenyewe. Pengine rubama hunaka umurun tuqliqu madja'ahu rubama fil amal, huenda kuna mambo yanamfika yanamsibu katika kazi zake yanamsababishia kukosa usingizi na kukosa utulivu wa nafsi. Wa rubama faqada mustasharan aminan sadiqan, na huenda amekosa pia mshauri aliyekuwa ni mkweli mwaminifu katika mambo kadhaa. Kwa hivyo mke ajitahidi kuwa ni mshauri mwema na kitulizo chema kwa huyo mume, na awe mwenye kumbadilisha katika hali mbalimbali mpaka kufikia tu kumweka katika hali ya furaha kwa kumwondoshea huzuni hizo. Na mke amepewa uwezo mkubwa sana katika kuweza kumbadilisha mume kutoka katika hali kwenda katika hali nyingine. Kwa hivyo hakuna haja ya kutibu ukimya kwa ukimya, bali ukimya utibiwe kwa bashasha na furaha, japokuwa moyo utakuwa unauma, lakini kustahimili katika hilo kwa lengo la kutengeneza maisha ya ndoa na kumsaidia kumpa faraja huyo mwenye dhiki hiyo, jambo jema vile vile. Lakini vile vile kwamba mke huyu ajitahidi kuangalia katika watu wa karibu wa mume, aqribai zawji, an tanzura ila aqribai zawji farubama yujadu minhum man huwa hakim au aktharu hikmatan yastati'u an yasma'a hadha zawju minhu kalaman fayataghayyara ba'da dhalik. Atazame kwa upande wa ndugu na jamaa wa karibu wa huyo mume, huenda yuko mtu katika jamaa zake, huenda akimwambia neno anaweza kufahamu zaidi na kuweza kubadilika kwa haraka. Basi ikiwa yupo mtu namna hiyo, basi mke atumie fursa kumwambia mtu namna hiyo ili aweze kumnasihi mume huyo na kuweza kumbadilisha katika hali kwenda katika hali nyingine. Wallahu a'lam wa huwa waliyu tawfiq.